Haya, kwa sasa tunaanza patanisho na ningependa tumpigie huyu ndugu Bwana Njoroge ambaye anasema alikosana mke wake just before Christmas.
Njoroge.
Na wanadada jamani, si mngoje hata mtu asherekee Krismasi kabla mkosane jamani. Unajua sasa mtu ana Krismasi inafika kama umesononeka,
Yaani inakupeleka kwa spin, unashangaa utafanya nini.
utafanya nini? Wengine wanasherekea, wewe unahuzunika kwa sababu mke ameenda. Nafaa kungojea siku ya Boxing Day ndio watu wakosane. Nakula Christmas kwanza.
Sawa.
Hey, Njoro, habari gani?
Hapana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Okay.
Unaweza ongea kwa sauti?
Naongea kwa sauti.
Ongea kwa sauti huko Radio Jambo. Umesema mke alienda tarehe 22.
Yeah.
Na shida ilitokea wapi?
Okay, on 20th nilikuwa nimemtuma mahali anipelekee simu nikatengeneze.
Ndugu, kwani mali huko unaogopa kuongea?
Hapana, hapana.
Unaongea kwa sauti ya chini ni kama hutaki watu kusikie.
Sasa unajua niko tu kwa nyumba.
Eti ebu anza tena, lakini ongea kwa sauti tafadhali, ili tukupate vizuri.
Okay. Okay, kulikuwa on 19 nikamwambia nipelekee simu kwa fundi.
Ukamwambia kupeleke simu kwa fundi.
Yeah. Nilikuwa naenda job.
Endelea na alafu na ufupishe story ili time isiende.
Okay, the following day morning on 20th nikamuuliza ulikumbuka kunitolea lines zangu kwa simu? Akaniambia yeye hakuwa anajua kama kuna laini. So nikamwambia wewe enda kwa fundi niangalilie hizo lines ukuje nazo kwa nyumba, nikitoka job nizipate. Oh, akazusha.
Okay, baadaye nini katokea ndugu yangu ili tufupishe story? Nini katokea baadaye?
Mimi nikamwelezea mtu huwa anatumia akili akifanya mambo yake. Akaniambia wacha mimi hata umeanza kunitukana, mimi nimeenda kwetu.
Kwa hivyo hiyo matusi hiyo, ama vile ulimwambia alichukulia ni kama ni matusi
Kama ni matusi. So mimi kwangu akaenda kwao.
na akaenda kwao. Kwa hivyo sasa hivi yuko kwao.
Yuko kwao.
Umejaribu kumpigia simu tangu aende?
Tumekuwa tukiongea,
Anasema nini?
ananiambia tu, mwanzo aliniambia yeye anataka kwenda Qatar, aachie mamake mtoto.
Anataka kwenda Qatar.
Hivyo tu.
Tayari ako na mabarua na kila kitu, ama alikuwa anasema tu?
Sikuelewa hata.
Ana ujui, labda huenda alikuwa anapanga hapo kando.
Mwanzoni mwisho mwisho wa mwaka alikuwa ananiambia anataka kwenda hustle huko.
Okay. Kwa hivyo ungependa tumpigie ili aweze kurudi
Na nijue sababu kamili yake ya kwenda ilikuwa nini.
msimamo wake kamili. Kwa hivyo wewe unaona ni kama labda alitumia tu hiyo nafasi ya kuleta ugomvi ili atoroke.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa sababu unasema wewe ulimtuma tu mambo ya line kwa simu, Na pia
Hivyo hivyo. Na alienda na akazichukua na akazileta. Nilizipata kwa nyumba.
Na hao maneno ambayo ulimwambia sijui tumia akili, hiyo ndio ilimkasirisha.
Hivyo.
Na alafu sasa hivi pia nakuambia nataka kwenda Qatar.
Aliniambia anataka kwenda Qatar.
Kwa hivyo uki add 1 plus 1 unaona ni kama ilikuwa ni excuse ya kutoroka.
Hivyo hivyo.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute, na ukipewa nafasi tafadhali ndugu yangu ongea kwa sauti.
Sawa sawa.
Natatizika sana kukusikiza vizuri. Ongea kwa sauti ili muweze kupatana, sawa?
Na shukrani.
Haya, usikate simu. Na mtafuta anaitwa nani mwanadada?
Anaitwa Marian Njeri.
Njeri. Okay. Wacha tumtafute. Umesikia kuna 1 plus 1 inaendelea hapo?
Inakuwa 11.
Itakuwaje kuambia tu mwanadada tumia akili anatoroka, alafu tena sasa hivi unasikia anataka kwenda wapi?
Yes. Yes. Qatar.
Qatar. Wende kaa alikuwa na ngoja nichokoze.
Lakini wacha tumtafute tusikie kwanza kinachoendelea, hata ingawa huwa sitaki kuhusisha wale ambao hawako kwa patanisho. Sababu unajua mama atauliza, sasa mimi unaniuliza mambo ya watu wawili eh? The two parties ndio wanafaa kuwa involved,
Please enter your complete PIN number.
not a third party, si ndio?
Mm.
Sasa mama anashangaa sasa hawa watu eh? Mimi naona msichana wangu alirudi hapa, sijui nilimrudisha eh? Lakini wacha tujaribu kumpata mam, sababu namba ya Marian nao haishikwi. Hello?
Halo.
Naongea na Mama Njeri.
Eh?
Habari ya asubuhi.
Nĩ njega.
Marian yuko hapo karibu?
Eh?
Marian.
Eh.
Tunamtafuta, tunakupiga kutoka Radio Jambo, tunatafuta Marian. Hello?
Mariana.
Marian Njeri.
Oh.
Yuko hapo karibu?
Hapana.
Ah, okay.
Eh.
Kuna huyu ndugu anaitwa James Njoroge.
Eh.
Angependa kujua kama atarudi ama itakuwaje.
James Njoroge.
Yuko hapa kwa line. We Njoroge.
Na James.
Naam.
Eh?
Hebu uliza mama kile ulikuwa unataka kuuliza.
Naam. Hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa James, nimekupatia nafasi bado na sita sita. Sasa mama amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
James,
Naam.
nimekupatia simu ongea na mam. Wewe bado umezubaa. Umezubaa, amekata simu.
Ay.
Eh?
Labda msichana huyu anasikiza Radio Jambo. So huenda ikawa labda alikuwa tu anasikiza.
Labda hataki kuongea eh?
Ndio hiyo.
Na labda nikuulize, na umejaribu kuongea na watu wa kwao ama marafiki ama mtu ambaye yuko karibu naye uweze kujua anafikiria nini ama mipango yake ni yapi? Kwa sababu kama amekudokezea kwamba anataka kwenda Qatar, huende ikawa ni kweli ana mipango ya kwenda.
Sasa huwa anajaribu kumpigia simu sometimes hachukui.
Ndio maana nimekuuliza, umejaribu kuongea na watu wa karibu naye?
Nimekuwa nikiongea na dadake mkubwa.
Dadake na anasemaje?
Dadake aliniambia hata yeye hamuelewi kabisa.
Amuelewi. Na sasa hivi anafanya nini? Yuko tu pale nyumbani ama mambo iko vipi?
Yuko tu nyumbani.
Na umejaribu kwenda nyumbani?
Bado sijaenda, lakini nilikuwa nimesema ikiendelea hivyo naweza tu kimbia tu juu ni karibu.
Hebu shikilia hapo, naambiwa kwamba huenda anapatikana. Wacha nijaribu tena eh?
Sawa sawa.
Haya, wacha nijaribu. Nimeambiwa na producer nijaribu kumpata Marian tena, sababu hii namba yake.
Please enter your complete PIN number.
Na sijui kwa nini watu wa kupatanishwa huwa wanangojea mpaka dakika za mwisho mwisho ndio wanapatikana.
Mm. Labda kwa yonya chai.
Sasa ile time imeenda.
Mm.
Kwa hivyo wacha tumjaribu tena ili.
Hello.
Halo Marian, habari gani?
Nzuri.
Kuna mtu anataka kuongea na wewe hapa. We James.
Hey, kamama.
Niaje?
Poa sana Mashiro.
Niambie.
Si mimi nimekumisa hadi sasa ninashindwa msimamo wako ni upi?
Nilikwambia ukuje.
Kwa hivyo nikuje nyumbani?
Eh.
Sawa sawa basi nitajipanga nitakuja.
Kwani uko wapi?
Mimi niko kwa nyumba.
Nano ũcio mwenake?
Mimi niko peke yangu kwa nyumba. Hello?
Mwenye simu.
Mwenye simu ni mimi. Ni mimi ndo nimepiga.
Kwani kuko?
Hii ni Radio Jambo na Mariana. Hello?
Asi Radio Jambo.
Yes, nakupigia kutoka Radio Jambo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana James, mimi siwaelewi.
Naam.
Naona ni kama mnaongea tu vizuri na ni kama huyu mwanadada alikuwa amekuambia uende.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa mimi mwenyewe unajua siwezi toka tu niende tu kwa boma direct. So lazima nimuinform na kuja kesho. Nikimwambia naenda anazima simu.
Sasa si uende tu kama amezima simu, si utaenda tu huko useme wewe ulikuwa umeambiwa ukuje. Unajua unanishangaza kwa sababu nimekuweka tu hewani mnaongea ni kama mlikuwa pamoja.
Mulikuwa pamoja.
Mpaka unanishangaza tena.
Hii ni sababu anajua yenyewe nawapenda na mtoi. Juu pia mimi wasaidia tu hata kama ashaenda hivi.
We toka uende uchukue msichana wako ndugu yangu bana. Hii unatupotezea wakati. Chukua safari uende kwa msichana, kwa kina msichana. Sawa?
Okay.
Na umesema ni karibu.
Na umesema ni karibu, ni mahali unaweza tembea.
Basi kutembea na gari tu.
Ingia kwa gari uende uchukue msichana wako, sawa? Kwa sababu nimesikia yeye mwenyewe ndiye amesema, si nilikwambia ukuje.
Sawa sawa.
Exactly.
Sasa wewe kuna watu wanataka kupatanishwa, wewe unachukua time yao na ulishaambiwa uende uchukue msichana.
Shukran, shukran basi.
Shukrani basi. Anyway, tutakuwa tunazungumzia hiyo patanisho baada ya muda usio mrefu.